Shemeji yangu, nimekuja hapa na matatizo, naomba unisaidie.
Kwanza shemeji, una siku ya ngapi toka umekuja hapa?
Kiukweli nilisafiri, ila leo na siku ya 4 tangia nimerudi.
Hii kweli nimeamini mpaka yompaka ukoke abana pala bakale olofumba dunia yafumba yafungula. Nimeamini kweli dunia duara. Yaani una siku ya 4 na mimi sifahamu. Jamani, ehe, niwelege shemeji one wena shida ki?
Shemeji, mimi nimerudi, tangia nimerudi naenda kule kwa rafiki yako, nagonga nagonga, nikienda asubuhi simkuti, mchana simkuti, usiku simkuti, nashindwa kuelewa yuko wapi. Simu zangu hapokei, message hajibu, yani sielewi. Nimeamua nije kwako sababu ni rafiki yake, unisaidie.
Hii kweli tatizo ni kubwa sana. Yaani lengene kweli tatizo litale sana wabehi. Aha. Sasa shemeji, nisikiliza nikwambie. Unajua ndugu yangu mimi yule ni mwanaume, sawa? Lazima tu atakuwa anatoka anaenda kwenye majukumu yake. Kwa hiyo shemeji, hapo natakiwa tu kiukweli uvumilie. Inawezekana labda yupo kwenye mizunguko yake, si unajua wanaume tena.
Shemeji, subira inanishinda mimi. Mimi najua na rafiki yake kuna kitu tu itakuwa unajua. Haiwezekani mimi kila siku naenda simkuti.
Hilo kweli tatizo shemeji yangu. Sasa shemeji, kiukweli hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa kupotea ndugu yangu siku ya 4. Inauma. Sikiliza nikwambie shemeji. Unajua yule ni mwanaume na anapachwa nyumbani. Inaweza kuwa labda kasafiri au tu kapata migogoro kwenye kazi zake kule. Umeona? Kwa hiyo vumilia. Akoshoka kaya shemeji, vumilia ka shemeji akoshoke kaya.
Hapo hapo shemeji. Hivi wewe una mahusiano yako, unaweza kuondoka bila kumwaga?
Hilo kweli limekuwa tatizo. Wakayompa na bantu. Ulujimela miezi 3 uyomba no uibyakwa kumbe umuntu ojimela kati ojimela. Ndugu yangu alichambua chombo kizuri kweli yani.
Hivi Zogela ananitafuta nini? Mbona nishaongea naye sana kuhusiana na mambo ya uganga, lakini hataki hata kunielewa. Hasa sawa, dawa zao nishaziharibu, watajua wenyewe.
Ehem. Sasa bwana shemeji, kwanza nikuulize kitu kimoja. Una kifua shemeji?
Na kifua.
Friji lako usiye kali bovu aligadi.
Ah, yaani wewe amini soda nakunywa kipindi cha mvua.
Hewa. Sasa kama una kifua, mimi leo nimekuletea taarifa njema sana shemeji yangu. Nina imani hizi taarifa utazienjoy sana. Eh bwana shemeji, kwanza pole sana.
Ya nini?
Yaani pole kubwa ninayokupa kwa sababu hivi Kicheko yuko wapi?
Sijui.
Ajui. Ajui kumbe. Sasa shemeji, kitu usichokijua. Shemeji anaishi na mwanamke.
Kicheko anaishi na mwanamke?
Ina maana wewe shemeji hujui?
Najua wapi? Mimi toka safari narudi pale kwake leo siku ya 4. Huwezi amini kila napoenda simkuti.
Pole sana. Sasa usichokijua, Kicheko anaishi na mwanamke, tena kawekwa chumba namba 7. Wanaishi na wanaenjoy, wanapika na kupakua. Kitu usichokijua shemeji.
Ni mzuri kuliko mimi.
Sina uhakika sana shemeji kama ni mzuri, lakini wewe shemeji ni mzuri, lakini yeye kama ni mzuri mzuri, lakini wewe shemeji ni mzuri. Wewe ni mzuri kuliko yeye. Ila ninachoshangaa ni kwa nini anaishi huko kwa huyo mwanamke. Huyu Kicheko atakuwa karoga. Sio bure shemeji, Kicheko atakuwa karoga. Haiwezekani huyu akuache mwanamke mzuri kama hivi aende kukaa na mwanamke chupi chupi mara pale.
Kicheko kakosa nini kwangu mimi mpaka ananicheat? Shemeji, nimeenda kutafuta kwa ajili yake, kila anachotaka mimi nampa. Nimkosea nini mimi Kicheko?
Shemeji.
Haya itakuwa nishayaharibu haya.
Kidala, mi kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Mimi toka nianze chekechea mpaka leo hii hapa unavyoniona, sijawahi kupata 50 50 wala 40 wala 30. Napata 2, 1, muda mwingine sipati kabisa. Sasa mbona unacheka?
Sio kwamba nakucheka. Kikubwa tu uongeze bidii, uwe na nidhamu na uwasikilize walimu pia.
Kama rafiki yangu Kidala hawezi kufanya lolote kuhusu hizo nguvu zako ili mimi niwe na akili nishike nafasi ya kwanza darasani.
Hizo nguvu hazihusiani kabisa kwa ajili ya masomo. Laiti kama zingekuwa zinahusiana na kimasomo, mimi ningekuwa kinara darasani.
Fue Kidala, rafiki yangu, umeshindwa kabisa kunisaidia mimi rafiki yako.
Wewe naye uishi na maswali. Bwana, tuondoke na safari yetu.
Alo shoga yangu, ninavyokuambia hapa hamna habari njema. Yaani ni mbaya mbaya mbaya. Shoga, nimetoka huku kutafuta narudi nikute mwanamume anakaa mwanamke mwingine. Mimi naenda kijijini kutafuta kwa ajili yake, akitaka pesa za matumizi namtumia. Yaani kila kitu anachotaka mimi nimempa, eti narudi, natoka safari narudi nasikia anakaa mwanamke mwingine. Yaani imeniuma sana shoga yangu, yaani imeniuma na hapo nimevurugwa. Yaani hivyo, yaani kama nimerudi nina hela, hizi hela hazina kazi. Tunamkodia Kigoma, tunaenda pale kwake tunamwanzishia timbwili, hajawahi liona. Yule aliona mimi chiza, aliona mimi mpole. Sasa hivi nimejipanga, yaani sitakubali kabisa. Anataka mimi naenda kutafuta huko, naenda kutafuta hela kijijini, ninaumia, namtumia hela, anakaa na wanawake wengine. Hii ni haki? Aisee, mimi sio mshangazi kiasi hichi. Uji aliokoroga ataunywa na ataumaliza wote. Kumbe anajua mimi akili zangu yule mwanaume. Nasemaje? Nasemaje? Hii yaishi mpaka ishe. Shoga yangu ndo hivyo. Tutajulishana tu mambo mengine. Aya, poa.
Kwanza limekuwa jambo la maana sana umepita nje yangu. Nilikuwa nakutafuta kwa hamu sana kijana. Naomba nikupe onyo kijana. Maswala kukaa unatuchunguza, naomba ikome na iishie hapa, na nikija nikisikia tena maisha yako atakugharimu kijana.
Hivi unaongea nini wewe? Umeweza kuchanganyikiwa sio? Nisikize nikwambie. Yaani wewe hauwezi kunitisha mimi kwa chochote kile. Na ukiendelea kunifuatilia basi ujue siku zako zinahesabika.
Bebe uniwelo nene chene, unanijua vizuri au kwa kuwa tumesimama hapa tunaongea ndo maana unanichukulia poa, si ndio? Usinitishie kijana, mimi siku hazihesabiki, ila wewe ndo zitahesabika. Nadhani unifahamu vizuri, tumekutana tu hapa tunaongea. Naitwa Njenje, ukipenda nirefushie jina Msukuma OG Brand mjini. Nafahamika kote, ukipita unauliza Msukuma Brand mjini, unaonyeshwa pale.
Sikia nikwambie wewe. Mwanaume huwa haongei maneno mengi sana. Onesha vitendo wewe. Nipishe bwana.
Mimi njenje. Eti siku zangu zinahesabika. Labda unifahamu vizuri we kijana, eti? We ndo zinahesabika, ila sio mimi ndo zinahesabika. Ngoja tuone, umechokoza nyuki, uilambe asali sasa.
Halo. Mambo. Mi mzima, sijui wewe. Shoga yangu wewe. Udugu. Ile akili ambayo ulinigea si nimeifanya. Yule bwana nimemwambia vile vile ulivyoniambia. Nimemwambia nina mimba yeye. Na bwana yule kaamini kwamba mimi kweli nina mimba. Sasa hapa nilivyomwambia nina mimba, kwa hiyo nikamwambia kabisa kwamba hii mimba kijacho nataka muda wote tuwe wote. Kwa hiyo hapa ndo nimemwambia kashanielewa. Sasa shoga yangu, mimi hii kazi yake anayoifanya siipendi, naichukia. Kwa hiyo huyu nataka nimweke mpaka akae kwenye seti, kwa sababu mimi kazi yake siipendi. Alafu naona kama anataka kunitibua akili yangu. Ninachoshukuru Mungu nimempanga pangika, anajua mimi makijacho. Ndio hivyo shoga yangu. Yaani anajua mimi makijacho, yani nakwambia hivi, asa hivi yani muda wote naye. Na hapa na bado ninaendelea kumtegea mingo. Nikigundua tu bado kazi yake anaendelea. Anacho na kitamlamba. Aya, poa shoga yangu. Kwa heri. Poa. Yaani mpaka akome. Namjambisha huyu. Hey, yeye shamwambia kabisa habari zake za uganga mimi sizitaki. Ndio kwanza anielewe. Yaani mwaka huu hapa kayatimba. Kashaingia kwa ndoa za mtoto wa kitanga. Na mbaruza mpaka baruzuke. Hiyo kazi yake aache. Kama kazi atafute kazi zingine, kazi zipo kibao.
Shemeji, hivi wewe kunidanganya mimi? Kila siku nakuja hapa kwako na kuuliza Kichoko yuko wapi, unaniambia kapata kazi kasafiri. Kumbe unadanganya. Kumbe Kichoko anakaa mwanamke mwingine tena mzuri kunishinda mimi. Hivi shemeji wewe kunidanganya mimi? Unanichukuliaje? Unajua inaumia kiasi gani? Wewe ni mwanaume wangu shemeji. Napokuja kwako nahitaji ushauri, nahitaji niambie ukweli, nakuja kwako unanidanganya. Hivi wewe kunidanganya mimi? Ana marafiki wangapi? Mbona sijafuata, nimekufuata wewe, nimekuuliza.
Shemeji, wewe hujui tu, laiti ungejua hata usingeongea hivyo.
Ukweli gani? Ukweli gani ambao sijui? Najua kila kitu, hamna cha kunificha, najua. Wewe ni muongo, ni mnafiki na wenzako wote ni washenzi, malaya sugu nyie. Kiukweli nakuchukia shemeji, nakuchukia. Nilikuamini lakini umevunja uaminifu. Nakuja kwako nahitaji ushauri, wenyewe kudanganya mimi. Unashinda kuniambia kapata mwanamke mwingine, unadanganya kasafiri, kumbe unadanganya, kumbe ushapata shemeji mwingine. Tena gani nzuri kushinda mimi? Nakuchukia shemeji.
Wewe nimefikaje hapa?
Sasa hayo ndo maswala gani ya kupigana pigana design jamani eh? Tutakuja kuuana eh? Nilikuwa na kantoto kangu na kaota nyumbani kule nalima viazi, maana ndo msimu wake huu kamvua sasa hivi. Hebu angalia umenitoa kwenye ndoto sasa. Ah.
Nataka kujua nimekujaje kujaje hapa, nimeletwa na mtu au nimekuja mwenyewe kwa ridhaa yangu? Na kama nimekuja mwenyewe kwa ridhaa yangu, nimekuja nikiwa timamu au nikiwa nimelewa?
Sasa nikujibu nini hapo unapoona? Kwa hiyo unaona ni sawa uliponipiga hivyo ungeniua kwenye ndoto eh? Kama unataka kuliongea si ungeniamsha kistaarabu tuliongee.
Mimi mwenyewe nimekumind vile vile. Usijifanye wewe umemind kuliko mimi bana. Ushakusikia watu wanakufa kwenye ndoto au ndo unaongea tu kwa sababu ndo umejikuta huko kwangu?
Wewe naomba unijibu kabla sijakupiga kichwa cha pua. Alafu unapata ujasiri wapi wa kulala na mtu bila ridhaa yake?
Nisikilize nikwambie bana, sawa? Maswala ya kwanza kuniuliza kwamba napata wapi ridhaa ya kulala na wewe. Wewe si mwanamke na mimi si mwanaume. Wewe umelala umeshtuka umejikuta upo kwangu, sema alhamdulillah. Uje ungejikuta upo nje kule, usitaki kujaji sana. Sikiliza nakwambia, wewe chukua nguo zako ondoka bana.
Wewe acha kuzingua. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Alafu nilishakwambia hii dunia ni kubwa sana, lakini ina vitu vidogo vidogo vingi ambavyo vimejificha. Sasa usitake nikakufungukia. Umeelewa?
Nisikilize wewe mwanamke nikwambie, usiniletee mambo ya mahubiri ya mwaka 47. Sijui dunia sijui nini. Mimi mwenyewe naijua dunia vizuri kushinda hata wewe. Sawa? Chukua nguo zako nenda kwenu. Kama wazee wa zamani mwenyewe nawajua. Na babu yangu wa miaka 60 mpaka leo anaishi. Na ananiambiaga mjukuu wangu, wanadamu ni wabaya. Kwa hiyo sikiliza, usitake kunipelementa hapa mtoto watu. Chukua nguo zako nenda.
Wewe ninakuchukia. Alafu jifunze kujishikilia kama mtoto wa kiume. Hebu nipishe nipite hapo na kaje kaje sasa kama hivyo.
Nakupiga na ume nafasi yote si hapo.
Nipe shuka.
Sasa shuka nikupaje sasa, unataka uniache mimi shangalambanga au? Chukua sasa nenda, kama unataka lishuka nenda chukua. Si ndio unavyotaka.
Shoga yangu, ule ushauri wako ambao uliniambia nimeufanyia kazi.
Mimi si nilikwambia? Sasa unaona ushauri wangu umetiki.
Kwa hiyo pale alipo nimemwambia kwamba mimi ni mjamzito. Kwa kama mimi ni mjamzito, mwanaume wote anataka tuwe wote. Hataki uondoke. Yaani kwa hiyo acha tu shoga yangu.
Basi sawa sasa. Yaani hapo unachotaka ujitahidi. Yaani endelea yani akuganda, unajua kugande? Yaani usimpe nafasi akatoka nje. Yaani muda wote. Ukimwona sio nataka kutoka, mwambie bibi mimi mwenzio mume wangu nasikia kula maembe. Yaani wewe unambana asitoke. Yaani huo ndio ushauri wangu.
Yaani nitafanya kama unavyoniambia. Ni kwamba tu shida yangu aache ile kazi anayoifanya. Siipendi kama nini. Yaani naichukia.
Sasa yani hapo shoga yangu, jitahidi. Yaani sasa usijikaze, yani wewe jilegeze. Nisikilize ninavyokuambia hivyo. Yaani ndio ujilegeze, yani haamini yote. Yaani mpaka saa nyingine unamwambia nasikia kunusa kikwapa chako, unanusa kikwapa. Ili mradi na usijifanye unajisikia kichefuchefu. Yaani ili mradi tu ajue kweli una mimba. Kumbe uongo mtupu, hakuna lolote.
Kuhusu hilo, ondoa shaka. Yaani nitahakikisha nakula naye sahani moja mpaka mzidole anaacha ile kazi. Na mpaka akija kugundua shoga yangu sina mimba. Mbona masaa yashakwenda? Na mbona kazi ashaacha? Hapa kayakanyaga. Yaani ameingia kwenye mfuko ambao haushikiki. Kwa sababu gani? Yaani mimi nitajifanya mjanja, anaenda anatibia watu, anaenda vichochoroni, anaenda anajificha, nisimuone shoga yangu. Kwanza yule rafiki yake nimempiga marufuku. Shamba kabisa hizo habari zenu za ajabu ajabu sizitaki.
Ushauri ndio huo ndugu wangu.
Tulia. Tulia. Kimya. Nyamaza. Tulia, tulia. Nitakutambulisha tupo sasa hivi.
Nakufa! Msaada! Msaada!
Mwizi mwenyewe uko wapi sasa?
Baraka huyu kunisaidia. Baraka.
Hapa kuna mwizi hapa.
Huyu hapa lakini Baraka ina maana umuoni au?
Yaani mimi nikajua labda umenitoa huko, mimi nafanya shughuli zangu za maana, unakuja hapa unaniambia kuna mwizi. Mwizi mwenyewe uko wapi?
Huyu huku Baraka.
Mimi na simuoni hapa.
Baraka bana, acha ujinga Baraka, Baraka nakufa. Mama.
Wewe utakuwa umelewa wewe.
Wewe.
Nini baba, mbona hivyo makelele nyingi nini sasa?
Kwani mimi nimefanya nini lakini mbona kuniua?
Yaani hata kama upige vipi kelele yani. Hata kama aje nani hapa yani. Hawezi kuniona kabisa. Umeelewa?
Nisamehe na kuomba, mimi sijafanya chochote lakini.
Sasa sikia. Mimi sitaki nikuumize mtoto mzuri kama wewe yani. Mchuchu mchumba. Yaani bonge la dada yani kama wewe. Sitaki nikuumize kabisa. Kwa hiyo toa vyangu kabisa. Toa vyangu basi.
Sasa mimi na wewe vipi ukichukua mimi nitabaki na nini lakini?
Wewe.
Una vingine hapo?
Mimi sina.
Oli pesa hiyo.
Toa sababu.
Hawacheza.
Cheza.
Ah, kiongozi. Leo ni siku ya 5 sasa. Na hakuna mchawi yote alonasa pale.
Hiyo hali hata mimi naiona. Lakini nadhani kutakuwa kuna shida. Sijawahi kuweka dawa na ikashindwa kufanya kazi. Tena kwa wakati kama huu.
Sasa hapa tunafanyaje? Kama hali yenyewe ndio ishakuwa hii.
Hapa nahisi kuna namna ya kufanya. Unachotakiwa wewe ni kwenda kuangalia eneo lile. Kama utakuta mabadiliko yoyote, basi utakuja kuniambia.
Sasa ukisema niende pale, huoni kama ni hatari mimi kwenda peke yangu?
Mzidole. Naitwa Mzidole. Zela ni uno Mganda. Unosogoja mix bayase. Watu kecha wengi wanapenda kuniita mkono wa buza. Mpaka na kuagiza uende pale, nina uhakika kwamba hakuna chochote kile kinachoweza kukuzuru. Wewe utaenda pale, na kama utakuta kuna mabadiliko yoyote yale, utanifuata na kuniambia, kisha tutajua namna nyingine ya kufanya kazi.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitafanya hivi.
Ni sawa, ila unatakiwa kuwa makini sana kipindi unapokuja nyumbani kwangu, maana unajua mke wangu ni mtu asiyekubali kabisa mimi kufanya hizi kazi, na ninafanya kwa sababu ya upendo tu na nguvu niliyoko ndani yangu. Hiyo ndio imekuwa gharama kubwa kwangu mimi kuweza kuwasaidia nyinyi. Hivyo hakikisha unafanya kama nilivyokuagiza na kisha unakuja kunipa jibu.
Ah, sawa kiongozi, hamna shida.
Ehe, udugu wangu, cha kunisimamishia hapa kitu gani? Mimi mwanzo nilikuwa naenda kununua juisi pale. Heka heka unanisimamisha. Niambie.
Shoga yangu ni kuhusu mambo ya mume wangu Mzidole.
Mzidole naye.
Karudi ile tabia yake tena ya uganga. Juzi si nimewafumania wanafukia dawa.
Ilikuwaje?
Shoga yangu acha nikaenda nikafukua. Bwana, nilichokutana nacho katika huko kufukua, nikutana na dawa zile ilizi na ile midudu ya konokono.
Yaani shoga yangu hapo umenikosha. Yaani unatakiwa umbane wewe mwanaume huyo. Yaani akiweka mguu pale na wewe unaweka kwako. Akiweka mguu tu pale. Yaani usimwachie. Yaani kwanza umenikosha udugu wangu. Nilikuwa naenda kununua juisi pale. Kanunue wewe shoga yangu huyo. Kwanza upoze koo. Yaani unajua kunikosha wewe. Umenikosha. Yaani siku nyingine ukiona tu wanafanya mambo yao, mama wewe haribu. Yaani wewe kazi yako kuvuruga vuruga tu. Tumeelewana udugu? Yaani atazidi kuongeza mapenzi kwako. Yaani udugu unanikosha wewe. Sasa kwambiaje?
Sasa shoga yangu, mimi ambacho ninajiuliza, kumdanganya kote yule bwana na mimba, lakini bado karudi kule kule kwa ajili gani?
Tena nimesahau. Hakikisha akae mbali kabisa na huyo mbumba.
Yaani muweke mbali, yaani wewe muda wote uwe naye wewe tu. Kwanza udugu umenikosha wewe. Mgonga kwanza kidogo, yaani udugu umenikosha kama nini. Yaani sasa udugu wangu, yaani unachotakiwa sasa hivi kufuatilia kila nilichokwambia. Yaani hakikisha unakaa na mimi hapa tu. Yaani wewe kwa pani tu. Kila kitu utajua wewe.
Bora hata mkutana na wewe shoga yangu. Nilikuwa na mawazo. Nilikuwa na yani na hasira baada ya kukuta tu zile dawa zimefukiwa kwa. Lakini sasa bora mkutana na wewe shoga yangu, yani kidogo umeniingiza kwenye Mungu.
Sasa shoga yangu, mimi nilikuwa naenda kununua juisi. Wewe unaelekea wapi?
Sio ulikuwa unaelekea library?
We vipi, huoni njia?
Wewe ndio uone njia, kwani hujaniona hapa?
Kumbe Sharifa vipi?
Vipi kuhusu nini? Na bora nilivyokuona, maana nilikuwa na hamu sana na wewe. Kwa hiyo siku zile cha kuniacha pale ulikuwa unataka nife.
Yaani Sharifa bwana. Sasa wewe ulikuwa umepiga kelele za mwizi. Mimi nimekimbia huko nimefika hapa naangalia wewe mwizi simuoni. Sasa nafikiri ningefanya mimi kesi labda umechanganyikiwa.
Kwa mimi nimechanganyikiwa. Baraka, mimi nimechanganyikiwa. Yaani pale napiga kelele na kufa nimechanganyikiwa. Unakuja pale nakwambia Baraka nisaidie, unasema nini na nini na nini? Unaongea maneno yasiyoeleweka.
Lakini mimi mbona pale nimetazama katika sehemu sijamuona huyo mwizi. Mimi nahisi ile siku utakuwa kunywa smart wewe. Maana akili zako hazikuwa sawa kabisa yani. Maana mimi pale nimeangalia kila kona, kila sehemu sijamuona huyo mwizi. Huyo mwizi alikuwa anakukabia wapi?
Kwa hiyo mimi nimekunywa smart. Si ndivyo? Kwa hiyo ningekufa pale ungekuja msibani kunywa uji?
Ungekufa vipi?
Kwa hiyo wewe mimi pale kukabwa unachukulia vitu rahisi rahisi, si ndivyo?
Okay, tuachane na hayo. Uzuri upo salama, hakuna tatizo lolote lilokukuta. Kama shida vitu tutanunua vingine. Maana uhai ndio kila kitu, jambo la msingi hapa duniani.
Nahisi wewe sio rafiki wa kweli. Sasa niache, mimi naenda.
Hii imekaaje? Dude mbona kama simuelewi. Anasema alikuwa anakabwa. Lakini pale mimi mwizi sijamuona. Na huyu anaonekana kabisa yuko timamu huyu.
Rafiki yangu, nimeanza kupata hisia mbaya na wewe.
Ikia ipi?
Nimegundua kuwa watu wanakutuma ili kuja kunichunguza mimi.
Umejuaje hivyo Kidala?
Swaumu, nilikwambia lakini kuwa mimi nina nguvu za ajabu. Au watu wanaokutumia ni wabaya, achana nao.
Napenda watu wanaoenda na wakati kama wewe. Nimefurahi kuwa umewahi kufika mapema sana, maana mimi siku zote mtu ambaye sipendi mtu ambaye yupo nje ya muda.
Kwanza nashukuru kwa sababu kile ulichoniambia siku ile nimekitekeleza. Sasa ni jukumu lako wewe sasa kunionyesha mke wangu yupo wapi na nampataje mke wangu, kwa sababu hamu yangu kubwa ni kuona nampata mke wangu.
Wala hupaswi kuwa na haraka kiasi hicho. Jambo umelifikisha kwa Mzidole wa Wazidole, na mimi ndio naweza kulimaliza hilo tatizo na tutajua shida iko wapi. Tu hi to jana tu meri, tu hi mera janu, tu hi to jana tu meri, tu hi ruruka sukun, tu hi akhe ke tandak, tu he dil ki he dastan, aur kuch na jano main, bas itna hi jano, tujhse rab dikhta hai yara mega pyano. Kushkatiba kata mandiba henombwa hati nadombula epawa.
Hii si nguo ya mke wangu hii. Imetoka wapi? Sasa na yeye yuko wapi mke wangu? Naomba niambie basi. Tafadhali niambie mke wangu yupo wapi?
Tayari tumeshachelewa. Hii ni nguo ya mke wako, lakini inavyoonekana mkeo alikuwa kwenye chama cha kichawi.
Mke wangu mimi alikuwa mshirikina? Mbona mke wangu mimi ni mtu wa ibada na mtu ambaye anamjua sana Mungu. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli, ila mke wako alikuficha kwa muda mrefu sana, lakini alikuwa kwenye chama chake cha kichawi na huko alipewa mtihani mzito kwa ajili yako. Alipewa mtihani mkubwa ambao ulimgharimu maisha yake na alitakiwa kutoa sadaka, lakini kutokana na mahaba mazito ya mke wako akashindwa kutoa wewe sadaka na badala yake akakubali kufa yeye.
Mganga, sawa, pamoja na yote hayo, lakini mimi lengo langu kubwa ni kumpata mke wangu. Unaniambia mafumbo tu. Shida yangu ni mke wangu, nionyeshe mke wangu yupo wapi, na hilo ndo lengo langu tu.
Mkude mwana kutoka Morogoro, Matombo Tombo liolo. Sasa mpaka sasa tayari tumeshachelewa, kwa maana chama alichokuwa mke wako walikuwa watu wengi sana, na baada ya kumtoa sadaka walimla nyama, lakini sitoweza kukutajia hao watu leo. Nitakutajia wachache tu ambao wanahusika kwenye hicho chama, na hao wengine ni wabaya wako ambao bado wanaandama maisha yako, na ni maadui ambao wewe saa ingine unacheka nao na kuishi nao sehemu tofauti tofauti.
Ni watu gani hao ambao unaniambia ni marafiki zangu wa karibu, watu ambao wananifahamu? Ni wakina nani labda? Hebu niambie, na mimi nakuhakikishia, ukiniambia nitawafanya kitu kibaya, lazima nilipize kisasi. Naomba uniambie.
Hembwa, wala simaanishi uende ukalipe kisasi, maana ukufanya hivyo utakuwa umevunja kumbuli ya kabola ambayo ya umbwa, yaani makubaliano ambayo utakuwa umekubaliana na mimi utakuwa umeyavunja. Hivyo sitaki uende ukafanya ubaya kwa mtu yeyote yule. Nafanya hili kusudi uweze kuwajua wabaya wako ni wakina nani.
Sawa basi, naomba tu niambie hao watu wakina nani.
Zimbwe kazindawa na simba wengawa olola timwene kembwa mkude chama wawela kumba itidigwa Nombwao kalambali kwao wakanda unatina. Mmoja huyo anaitwa Njenje.
Njenje. Lakini mbona Njenje ni mtu wangu wa karibu sana, alafu ni rafiki yangu ambaye tunazungumza, tunaongea, tunafanya kila kitu pamoja. Inawezekanaje akafanya kitu kama hichi? Mbona kama sikuelewi mganga.
Siku zote mbaya hatoki mbali Mkude. Mbaya mara nyingi ni mtu anayekujua, na hata siku moja asije akakudanganya mtu kwamba uchawi anayekuroga ni mtu asiyekujua. Hata siku moja. Uchawi anakuroga mtu ambaye anakufahamu na analijua chimbuko lako ni lipi.
Njenje. Njenje. Sawa.
Zingatia makubaliano yangu kwamba hautokwenda kufanya chochote kile kibaya.
Nimekuelewa. Sitofanya chochote kibaya.
Unaweza ukaenda. Wawili wawili mchezo unanoga, wawili wawili mchezo unanoga, mchezo unanoga, mchezo unanoga. Akitaka sende mbwa mchezo unanoga, bibi na huyu mchezo unanoga, bibi na babu mchezo unanoga, mchezo unanoga. Akitaka zembwele mchezo unanoga, huyu na yule mchezo unanoga.
Wadogo. Hem, njoo hapa. Wadogo. Adabu ya wapi wewe? Wewe unapita sehemu za watu, watu wamekuta wamekaa chini, wametulia nini, usalimiwa nini, unapita pita tu ndio unaje jeuri au vipi? Alafu sikia. Hapo kama ulipo hapo, kama una vidusu kwa vichenja ni saula weka hapo chini afu tembea.
He, we kaka, nataka kumkaba hadi mwanafunzi.
Wewe. Haujui maisha ni nini wewe, umeelewa? Yaani hujui chochote kuhusu maisha yani. Hapa nipo hapa nishavuruga sasa chochote kile yani. Alafu ndio kuleta mambo yako za kuleta hapo. Wewe vipi babu?
Acha wizi.
Unasemaje wewe dogo? Oya. Yaani shukuru Mungu ni leo kichwa changu mimi yani akipo understand yani, umeelewa sijui eh? Ningekusaula hapa hapa yani. Kwa hiyo hapa mimi leo ninakupa onyo hili moja tu. Hii njia hiyo ni kama vile kituo cha polisi yani. Njia usipite tena yani kuanzia leo. Ukipita tu yani na usalama begi lako, uniform, viatu, sijui nini zote na kucheisa na mimi naenda kuuza. Umeelewa sijui eh? Leo nimekuonea huruma kama mdogo wangu, umeelewa sijui eh? Yaani hapo kama ingekuwa si hivyo hivyo, ungesaula vyote hivi afu ungetembea. Kwa hiyo cheza.
Bado wengine nuksi kweli, apita pita karibu ya manza watu tu yani, kiwa koje.
Oya, sikia Njenje. Habari zako nimezipata. Yaani kumbe kila siku mimi na wewe tunatembea tunacheka afu kumbe unanisnitch au sio mwanangu?
Hivyo Mkude, naomba nikuulize swali. Hivyo zinakutosha kabisa yani akilini mwako wewe? Eh? Una akili zimekaa kabisa zinaenea. Yaani umetoka huko tokako unanikuta mimi natembea na ndugu yangu hapo unaanza kunikaba. Eh?
Unanika haya, bora ungenifuata kiustaarabu, ungeniuliza, unaweza kunika au ungeniumiza, ungenichania vifungo, ungenilipa. Unajua bei ya kifungo wewe? Eh? Unajua bei ya kifungo? Kwanza nguo ya gharama imetoka Omani. Unanisikia wewe? Imetoka Omani nguo mpwa wewe. Acha upumbavu wewe.
Aha. Yaani kumbe unaleta ustaarabu, si ndio? Wakati unanifanyia jambo langu hukuona ustaarabu, lakini sasa hivi unaleta ustaarabu. Wasikia? Maswala ya kujua mke wangu alipo wewe unafahamu. Wewe unajua mke wangu yupo wapi. Sasa nataka uniambie mke wangu yuko wapi?
Wewe unaona kama unataka kuniletea mimi ngojera ngojera za India wewe. Maana hata sikuelewa. Au unataka tucheze Kihindi kidogo kama tunavyochezaga? Sema, maana India tunachezaga kuchikuchi otae. Sema tucheza kidogo kuchikuchi otae. Maana unakuona kabisa unafanana na mwanamke wewe. Yaani mimi kweli mimi unauliza maswala ya mke wako, mimi naishi naye mkeo.
Wewe njenje. Wa. Wasikia nikwambie. Hili jambo umelianzisha, nitalimaliza mwenyewe.
Hivi yaani unanitishia mimi wewe eti kwamba umelianzisha utalimaliza? Yaani wewe ndo umelianzisha, mimi ndo nitalimaliza. Unacheza na msukumo jenje plant wewe. Hii. Yaani kweli wewe unanichezea mimi. Mimi ndo msukuma brand mjini nilopata. Kwanza nilikuwa nahisi kama kabaridi kabisa kamenipiga. Nahisi baridi. Ah, baridi baridi. Bora kama baridi ya leo ilikuwa chungu kimewaka moto.
Oya. Sasa
Alafu mimi nakushangaa kweli yani. Umeona kabisa mtu anakuja kunikuita umekaa pale unamwangalia. Ah, ningepigwa ngumi ningeumia sasa. Alafu nafuatana na nini mbilikimo wewe. Wewe mpumbavu nini wewe? Twende kwanza kukupiga makofi mimi hapo ushanitia hasira mpo wewe.
Halo. Kiongozi. Kwema. Ah, huku sio kwema sana. Yaani nimeenda pale uliponielekeza niende. Lakini cha ajabu ile dawa mimi sijaikuta. Yaani mkuta kabisa kumefukuliwa. Na sijui ni nani amefukua pale ndugu yangu. Yaani mimi nimechanganyikiwa na sijaamini kweli kama naweza nikakuta tukio kama hili.
Sawa. Basi wewe usiwe na wasiwasi. Hakikisha unakuja nyumbani ili tujue namna gani ya kuweza kulishughulikia hilo.
Ah, nije nyumbani? Ah, basi sawa, hamna shida.
Sawa, ila hakikisha unakuwa makini sana kipindi unakuja nyumbani, maana unajua tabia za mke wangu, hapendi kabisa nijihusishe na masuala. Kwa hivyo ukiwa unakuja, hata usitoe taarifa kuwa unakuja kwa ajili ya mambo haya. Angalia namna gani ya kuweza kuisolve ili tuweze kuonana na kulikamilisha.
Ah, basi sawa, hamna shida. Mimi nakuja hapo.
Nilikwambiaje kupita njia dogo? Eh? Hivyo jeuri eh? Wewe kiburi yani uelewe, ukimwona kubwa ni kwamba njia usipite yani wewe uelewi yani. Unaene nunda au vipi? Unakumbuka siku ile nilivyokuambia, si ndio? Yaani njia usipite. Ukipita tena tu njia yani, chochote kile ulichokuwa nacho halali yangu ni ninakuchawisa yani chochote kile. Umeelewa eh? Avua begi hilo. Shapo haraka baba taula wewe. Wewe vipi dogo na unatembeza ushuzi hapa wewe inakuaje? Wewe kiande nini? Au vichenjo vya vidusu kwa mfukoni huko? Ah, tembea. Yaani begi lenyewe sijui bukujero sijui 3000 unaenda kuuza bei gani? Utumie wanga wanga kishenzi unaenda shule begi chafu kama hili. Wazazi wako hawakuoni mdogo wangu au vipi yani? Kuna kitu kipya tuje tuchukue mungu tukauze bei rahisi tu ya. Bei hasara naenda kuuza tu.
Naliyendaba mamiho nalihakubulaga mnho, nalihakubulaga mnho, nalihakubulaga mnho, nalija kutula nalija kutula ūbūgota ūbū ūgītūmame īdawa īyī īkatūmame nalija kūbūlaga munhū. Alabīta aha agwe, alabīta aha agwe. Nahisi baridi, baridi, baridi. Nahisi baridi, baridi, baridi. Inawezekana vipi? Nitege mitego yangu apite bila kuanguka. Hapa kuna jambo kubwa inatakiwa nifuatilie. Yeye mjanja. Hakuna alichokifanya hapa. Kuna jambo.
Yaani unajua mume wangu, yaani nimeongea na shangazi leo, yaani ana furaha, sio hata nikwambieje kitu gani. Mume wangu, we mume wangu, kwani una nini?
Hapana, nipo sawa. Kuna mambo tu ndo yananifanya na kuwa hivi mume wangu.
Ni vitu gani hivyo mume wangu?
Na ndoo za mke wangu. Kuna vitu tu vilikuwa nimevifuatilia na ni masuala ya kazi, na nilitegemea kwa asilimia 99.9 kwamba nitaipata hii kazi, lakini mambo yamekuwa si mambo, nimeikosa hiyo bahati. Kwa hiyo nimejikuta nakuwa na mawazo kwa kuikosa nafasi ya kazi, na kama ningeipata hiyo kazi, basi huenda tungebadilisha maisha yetu.
Sasa mume wangu, kumbe hicho ndio kilichokufanya unakosa amani. Kingine mume wangu, kila kitu ni kumtegemea Mungu. Tumuombe Mungu, kila jambo litakaa sawa. Alafu ukiwa na mambo kama hayo, mimi ndo mke wako, ndo mwandani wako, napaswa uniambie mimi mume wangu, ila mwenzangu huniambii, unakaa tu una mawazo. Naongea na wewe tunapiga stori mume wangu, yaani utikisiki, umekaa tu umetulia sehemu moja. Wewe unaniambia mume wangu, mimi ndo mkeo.
Sawa, lakini mimi ni binadamu mke wangu, mawazo ni lazima.
Sio ya mawazo mume wangu, nafunda uwe na amani, uwe na furaha. Mke wako nipo kwa ajili yako. Sawa mume wangu.
Huyu naye Baba Levo maneno mengi. Ningepata bosi kama huyu na mimi wakunipa hela ingekuwa vizuri, mimi ningefanya chawa, ila sasa watu wa uswahilini hawana hela. Mama Ashura naye anataka nini saizi? Ananipigia. Alo Mama Ashura, nipo nyumbani hapa. Wewe usiniambie nani wewe kafumaniwa?
Alafu leo nilikuwa sina delivery, yani hapa najisikia burudani, najisikia raha. Mimi ndo king wa mtaa, nakuja kukusanya umbea. Haya bono mashua. Udugu. Sengo sengo, ulusengo kanifanya kitu kibaya kweli. Yaani sasa hivi siendi kukusanya umbea, kanigeza mimi mwanamke na bonge la nyashi. Sengo, umenifanya kitu gani mimi? Ila kinyonge sana yae, navumilia. Hapo inabidi tu nilale.
Njenje, nimekuita pale nikwambie ukweli. Maana hizi mambo za kila siku nikikuona na kukimbia mimi zimenichosha. Mimi ni mwanaume. Mimi ni kicheko. Na haya yote yamenipata mimi baada ya kufuatilia sana masuala ya kichawi. Ndipo pale Sengo alipoamua kuniadhibu. Njenje, nahitaji unisaidie katika hili. Nahitaji unitoe katika huu muonekano na urudi katika muonekano wangu wa kawaida.
Hivi ni masikio yangu haya haya ndo nimesikia au kuna mengine? Unataka kuniambia kwamba wewe ni kicheko alafu na jinsia ya kike? Hakuna kitu kama hicho. Unanidanganya. Sio kweli bana. Hebu niambie ukweli bana. Sio kweli.
Niko tayari kukuaminisha.
Mbaya hiyo, mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Vipi? Bado haujaridhika?
Hapo bado. Yaani bado kabisa hujanishika. Yaani kwamba wewe ni kicheko. Haijanikaa hata kidogo. Haijanikaa kiukweli. Nitakuamini vipi?
Njenje, mimi nilikuwa na ombi moja. Naomba uende ukazungumze na Sengo. Mwambie kama kuna sehemu ambayo mimi nimekosea na anisamee kwa moyo mmoja. Na aweze kunitoa katika hii hali. Anirudishe katika muonekano wangu wa wanaume wangu. Mimi nilijali. Mimi sipaswi kutembea hivi. Sasa hivi najikuta muda mwingi natumia kukaa ndani kuliko kufanya mambo yangu ya kawaida. Kila ninapopita naitwa kama mbwa. Yaani nimekuwa natongozwa kama mtoto wa kike. Haya mazingira mimi sijazoea.
Sawa, nimekuelewa, nitaenda kuongea naye. Lakini mimi bado siamini kwamba wewe ni kicheko. Siamini. Wakati nikikuangalia hapa na kuona kabisa ni mwanamke. Naamini vipi kama wewe kweli ni kicheko?
Njenje, unataka nifanye nini? Niko tayari kukuaminishia kwa njia yote ambayo utaitaka wewe. Chochote kile nitafanya, ili mradi tu uniamini na uweze kwenda kuzungumza na Sengo. Na kwamba baadaye utinge magetoni. Kwa sababu ninapokuwa getoni kwangu nakuwa lijali, shababi, kicheko. Lakini ninapotoka nje nakuwa na huu muonekano wa mtoto wa kike.
Unaongea kweli au unanitania? Nije kabisa nyumbani kwako. Mimi naogopa kupigwa mapanga. Maana unaniambia kicheko wakati wewe ni mwanamke bana hapo. Unanielewa? Wake wa watu sumu. Wasukuma tunaogopa kukatwa mapanga.
Usione kama nimekuta ghafla hivi. Yaani kuna bonge la show yani hata mimi sielewi yani imekuwaje kuwaje yani. Kuna dogo mmoja hivi, mtoto mmoja hivi wa kike mdogo mdogo hivi nimekutana naye. Nimemkaba fresh yani. Kila kitu nimempukutisha yani kila kitu unachojua wewe nimeondoka navyo msela. Yani mpaka nimeshinda kuelewa yani imekuwaje kuwaje. Maana ghafla tu yani vitu sivioni, begi silioni. Yani nikwambia hivi hata nguvu zako zile ambazo umenipa, yani hazifanyi kazi kabisa yani. Mpaka nikashangaa hiki ni kitu gani yani.
Unajua iko ni kitu cha ajabu sana. Kwani huyo mtoto ni mtoto gani?
Ah, dogo nyumo ni mdogo, mtoto wa kike mmoja hivi mdogo mdogo mweupe hivi. Jina yake sijui. Ah. Sijui kama Kidala Kidala hivi anavyoitwa hiyo.
Ah. Huo mziki ulioingia huo sio mzuri. Yaani hata mimi tu huyo dogo namuogopa balaa. Yaani mimi ninachokushauri, ukikutana na huyo mtoto achana naye, yaani kaa naye mbali.
Kwa sisteri vipi, unajua wewe mwamba mwanangu, unajua kitu kama tufanye hivi wangu chap kwa haraka, kama utaenda mwanangu tufanye hivi tufanye hivi. Kumbe wenyewe mwanangu una sana kwa dogo. Dogo si mtoto mdogo kabisa yule, mtoto mdogo kabisa. Ananuka maziwa kabisa yule. Yaani kwamba hivi msela huwa ashindi na kitu chochote kile. Yaani muuni ashindi na kitu chochote kile. Ndio kwamba hivi, yaani kokote pale dogo nitakapomuona yani ataisoma namba yani. Mimi sishindi kizembe zembe namna hiyo, mimi muuni wewe. Afu dogo sijui kwa nini yetu yani hii michezo michezo tu dogo na ameileta bwana.
Mimi nimekushauri vizuri, unajua. Nimekushauri achana na huyo mtoto. Shauri lako.
Yaani wewe kwa nguvu zako zote zile ndo unamwandafia dogo kama yule. Yule basi mtoto mdogo kabisa yule. Anakushinda nini wewe yule? Yaani unashika kamata katafunua tena. Kwanza yule umpigi sana makofi yake mawaya mawili tu pa pa pa. Unafunua katafunua na matembea nenda kimbia anakimbia. Oya. Yule hakuna kumuogopa. Mimi si sandi kirahisi yani. Umeelewa sijui eh? Yaani hapa lolote na liwe kama vita imeshanda mbwai na iwe mbwai yani.
Sawa, kama uogopi kitu, lakini nimeshakwambia kaa mbali na huyu mtoto.
Sasa hapa ndugu yangu umeamini ilichokuwa nakwambia, wenzio unafuata tabu, anyanyasika mimi ndugu yangu.
Kweli ndugu yangu, nimeamini kama kweli wewe ni kicheko. Hadi nimekutafuna. Inauma sana kiukweli. Ila ndio hivyo ndugu yangu, nimeteleza. Naomba tu nisamee. Mwanaume mwenzio.
Oya, utatoka getoni kwangu sasa hivi, usinitibue. Acha hizo habari. Hapo gani hayo unaleta? Ila we baba una dhambi, sio kama pepo utakuja kuniona. Umenitafuna, imeniuma, umenikwaga, ila usikuja itafuna mimi. Mimi sina manyota.
Sasa unasema huna manyonyo. Wakati ukitoka kule ni mwanamke. Si ndio nimekutafuna wewe? Maana ongea yako hiyo hiyo unaongea mbaya mbaya. Sasa nimetafuna kama sio wewe. Sasa wewe unasemaje mimi sijakutafuna? Eh, ingali nimekuweka. Alafu unasema sijakuweka. Ukitoka kule si unaonekana mwanamke.
Oya, Hizo habari tuachane nazo, hebu tuongee mada ya msingi. Acha hayo mambo ndugu yangu.
Hilo ndo lobakisha sasa, ya ndo mambo. Tunafanyaje sasa hapo?
Sasa hapo ndugu yangu nakuachia wewe, maana mimi hapa siwezi kufanya chochote, maana nikitoa mguu wangu pale mlangoni nabadilika kuwa demu, kwa hiyo siwezi kufanya chochote. Nisaidie ndugu yangu, napata tabu, nanyanyasika mimi.
Hakuna shida. Sawa. Ile noni la kila kinene na kulimala. Yana nitajua mimi nini nitafanya.
Basi sawa, utakuwa umenisaidia, maana siku hizi hata free delivery sifanye. Naumia, naumia mimi, naumia mimi wakuwa demu, wakuwa demu, wakuwa na mzigo, naumia. Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Alo kiongozi. Sasa ile shida sasa tunafanyaje?
Ni sawa. Sasa kwa lile swala lako, nadhani huu ndio muda sahihi wa kwenda kulikamilisha. Kwa hivyo nitakupangia siku na saa wa kwenda kulikamilisha hili.
Aha. Sawa. Sasa tunakutania wapi? Na ni muda gani?
Itakuwa ni siku ya Jumatano. Muda ni saa 7 mchana. Hakikisha unafika kwa wakati bila kukosa.
Basi sawa, hamna shida. Kwenye mswala la muda mwenyewe unanijua. Huwa sizinguai. Nitajitahidi kufika mapema sana kiongozi.
Na pindi utakapokuwa unakuja, basi hakikisha hamna mtu yoyote yule ambaye anaweza akakuona. Maana unajua changamoto za mke wangu. Na hata hivyo nimetoka kulisolve, kwa hivyo sitaki haya mambo yajirudie tena.
Hamna shida, nimekuelewa. Haya.
Kiongozi. Nina shida kiongozi.
Sema na usweda.
Kiukweli kiongozi, Kicheko anapata tabu sana.
Nilikuwa naomba umsamee, maana anapitia tabu sana kwa ile hali ambayo aliyokuwa nayo.
Siwezi kumsamehe na wala siwezi kumrudishia hali yake ya mwanzo. Na siwezi kumrudishia kwa sababu amekuja kuomba msamaha, hapana. Au nimsamehe pia kwa sababu amekuja kuomba msamaha ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sasa hivi siwezi kumsamehe kwa sababu nilimpata mara ya kwanza nikamuonya na hakutaka kunisikia. Nikampata tena nikamuonya kutokupatia mambo yetu, hakutaka kunisikia. Kwa hiyo kile ndio kitu ambacho kinamstahili. Kwa hiyo muache apate kile kinachomstahili. Na bado sana muache waichape waichape mpaka waichape tena. Yeah. Na hisi ndio atakoma.
Kiongozi, hebu jaribu basi kuwa na kale kamoyo ka huruma, eh? Jaribu kuwa na kamoyo ka utu, na yule ni binadamu kama wewe, usimfanyie hivyo.
Njenje, wewe sio mgeni kwangu.
Yeah.
Mimi sinaga huruma kabisa na sinaga roho binadamu kwa mtu ambaye nimemuonya na kutaka kunisikia. Sinaga roho nzuri kabisa. Mimi nina roho mbaya zaidi hata shetani. Yaani nina roho mbaya zaidi hata roho mbaya yenyewe. Kwa hiyo siwezi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sababu umekuja kumwombea msamaha ikawezekana mimi kumsamehe, ila kwa sharti moja tu. Nimbue lile umbo alokuwa nalo nikuvalishe wewe, alafu yeye awe free ili wewe ufurahi kumwombea msamaha. Unasemaje?
Sasa kiongozi, hayo yote yanatokana wapi? Tena ulitoa kule jambo lilo niletee mimi. Kiukweli kweli kiongozi, unaona ni haki hiyo? Mimi nimekuja tu kumwombea msamaha, yaani kwamba arudi katika hali ya ujana, umtoe katika ile hali aliyokuwa nayo, eh? Akitoka nje anaonekana mwanamke, akirudi ndani mwanaume. Unaona ni haki hiyo kweli? Jaribu basi kuwa na moyo ka huruma jamani.
Sasa mdomo utakuponza. Fanya uende kabla sijakubadilisha hata jinsia na wewe ukakudubu wake. Si unaona mwenzio anapendeza, bonge la dada kicheko. Kicheko bonge la dada. Dada. Dada bonge la dada. Kicheko bonge la dada. Sasa isije kabadilika ikawa Njenje bonge la dada. Dada bonge la dada. Ah, tembea Njenje.
Kuna jambo nataka nikuambie.
Jambo gani?
Mkweo wewe mama.
Kuna nini?
Mkweo mama mganga.
Mganga? Mganga wa vipi?
Mganga wa kienyeji.
Eh?
Ndiyo. Mambo hayo nimeenda kuwajulia nyumbani kwamba mkweo ni mganga.
Na ndoa za mwanangu. Kwa nini nifiche jambo kubwa kiasi hiki?
Mama, sio kwamba sijasema, Sijasema kwa sababu nilikuwa mnapambana naye. Nishafanya vitu vingi sana ili mkeo aachane na uganga, lakini mkeo ni sikio la kufa halisikii dawa. Mpaka leo nimeamua kuja kwako mama, nataka unishauri mwanao, nijue tunafanyaje kuhusu hili jambo.
Mwanangu, ni kweli kwenye ndoa kunakuwa na misukosuko. Ndoa ni safari ya watu wawili waliopatana. Tena ni safari ndefu ina milima na mabonde. Kuna wakati kuna kuchoka, kuna kushindwa. Ila inapofikia kuna jambo gumu kama hili, inabidi mwanangu ushirikishe wakubwa. Ndipo kwenye ndoa lazima uvumilivu kwa mwanamke. Ili uwe mwanamke ni lazima uwe na uvumilivu katika ndoa yako. Lakini kwa hili ilikuwa jambo zito, ni lazima tushirikishe, lazima uambie wakubwa. Sio yule kijana mpaka anakuja hapa tunapokea mahari yake, anakuchumbia, hatukujua kazi yake na hajaweka wazi kazi yake. Ilibidi useme mapema, ndio tunakusaidiaje mwanangu. Umekosea sana. Tena umekosea sana. Hili jambo ni zito mno. Zito sana mwanangu, sijakulia katika maadili hayo mimi ya mambo ya waganga, sijui sijakulia hivyo. Sasa mwanangu, umeingia kwenye mtihani mgumu sana. Lakini huyu mwanaume kwa nini hakuweka wazi hili jambo mapema tukalifahamu? Atakuwa amekosea sana. Tena amekosea sana. Kiukweli hata mimi sijapenda mwanangu. Sijapenda kabisa.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Kwa hiyo tunafanyaje sasa, au unashaurije mwanao?
Sasa hili jambo hatuwezi kulimaliza sisi wenyewe wawili peke yetu. Inabidi mume wako naye aje, nimsikilize naye anasemaje. Kwa hiyo kesho kutwa Jumatano mje hapa mapema nimsikize naye upande wake anasema nini. Sawa mama?
Sawa mama, takuja, tamwambia.
Ah, biashara zako zinaendeleaje?